Tanzania, kama mnavyotufahamu sisi ni The Mafik. Leo hii tupo na jambo letu kubwa kabisa. Show yetu ya leo inaitwa Dime Tuesday. Ni show ambayo mara nyingi imezoeleka kufanyika South Africa, Dubai na nchi nyingi tofauti tofauti, lakini kwa Tanzania hii ndo mara ya kwanza na inafanyika hapa Warehouse, na sisi ndio wasanii pekee tunao perform kwenye show hii ya Dime Tuesday siku ya leo, na unyama ambao utafanyika leo sidhani kama kuna ambaye ataondoka na makasiriko, kwa sababu hatuna show mbovu. Wenye kutufahamu wanatufahamu. It's a live band. Ukizungumzia swala hilo Tanzania nzima hakuna ambaye anaweza kuthubutu kusogelea The Mafik. So The Mafik kwa mara ya kwanza narudia, inazindua kwa hapa Tanzania show hii ya Dime Tuesday. Tupo sisi kama main, lakini wasanii wengi watakuwepo siku hii ya leo. Karibuni sana. Kipekee kabisa mnaona hapa wanatamani kuongea chochote, lakini si waruhusu. Nitakutana nao, sauti zao zitafunguka pale stejini siku hii ya leo. Wana kiu sana, hawaja perform kwa muda wa siku kadhaa hivi, lakini unyama kabisa upo leo ndani. Dime Tuesday, big show. Tuna feel good kwa sababu hii show ni sio ya kinyonge. Kwanza mnatakiwa mfahamu hilo, ni show ya matumizi. Yaani ukishapata hela zako, show hii ni ya kutumia. Yaani wanakuja watu wenye vibunda vyao, si umeelewa vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo ukizungumzia Dime Tuesday ni show ambayo watu wanakuja kuspend. Umeona bana yani ukija na kisenti chako cha kinywaji kimoja utajikuta unajilambisha lambisha midomo, watu watanini. Kwa hiyo kipekee kabisa tuna feel good kuwa sehemu ya show hii na kuwa wa kwanza kwa wasanii wa Tanzania kuperform siku hii ya leo. Tumebarikiwa naweza nikasema, yeah. Ha, bana, hii ni show ya kutumia. Tukiweka kiingilio ya kitambana yule ambaye yuko na kibunda chake kuja kutumia. Yani tumefanya ni mialiko, lakini kwa yule ambaye hana mwaliko lakini ana kibunda cha kumtosheleza kuja kutumia hapa Dime Tuesday, anakaribishwa. Yaani ni show ambayo inamkaribisha yoyote anayejisikia kufanya matanuzi yake. Umeona bana, yaani kama una hela zako alafu huna sehemu ya kwenda, huna sehemu ya kwenda kuenjoy, huna sehemu ya kwenda kuspend, kutanua matanuzi, karibu hapa Warehouse.
Swala kwenye swala la matumizi au kwenye hayo matanuzi, watarajia watakutana na nini na nini kwenye kutumia pesa zao?
Yeah. Yeah. Vitu ni vingi. Kama nilivyoeleza mwanzo, hili ni jambo halijawahi kufanyikaga hapa, fanyikaga kwenye nchi za watu huko Uarabuni, umeona bana eh? Wapi wapi. Kwa hiyo najulikana vitu vya Kiarabu havinaga mbwembwe nyingi, havinaga mbambamba, yaani ni mavitu ambayo yatawafaa hao ambao wanaojua kutumia. Kwa hiyo chochote kinatumika hapa siku ya leo Warehouse.
Chochote kinatumika.
Yeah, warembo, umeona bana eh? Mavinywaji yote makubwa ambayo unayajua wewe, ambayo unajua kutumia yanapatikana hapa leo Warehouse.
Na swali.
Wajibu nimechoka mimi.
Management yetu iko vizuri hata pia kwenye upande wa masoko, so tuseme tuna neema kubwa kwenye management, so tuishie hapo, management yetu iko sawa.
Na mmepanga kuwa mnafanya show endelevu na The Dime Tuesday ama ni hii tu?
Tuna show nyingi, yani tukianza kuziorodhesha hapa tuna show mpaka mwakani mwezi wa 9.
Au umezungumzia hii Dime Tuesday ni ya leo tu au ina mwendelezo?
Au
Ndio umezungumzia hivyo?
Kwenu nyie hapo wanaona wameanza na nyie, inamaanisha kuna jambo ambao mambo mengi ambao wanawasupport maybe.
yeah, malizia.
Mambo ni mengi kakaangu. Waandishi, niwaondoe tu wasiwasi. Nyinyi ni watu ambao mnatusapoti, nyinyi ni watu ambao mnatuwakilisha vizuri, mnatuwasilishia kazi zetu kwa Watanzania, na naomba muwasilishie hili.
Ambalo naweza nikasema ni exclusive hapa leo kwa sababu ndio kwanza mmefika. Tunatarajia kufanya balaa kubwa sana. Tuliwaahidi wa Tanzania tutafanya mambo mengi makubwa, lakini hii wiki kama itaisha bila kutokea hilo jambo kubwa, basi wiki inayoanza hiyo ijayo. Lakini tunafanya mambo makubwa very soon. Tunaanza na Mungu ni wimbo wetu ambao umetutambulisha The Mafik, imetambulisha hii The Mafik mpya. Tunaanza na Mungu, lakini kuna majambo makubwa ambayo mimi naweza nikasema hata kuyabeba sijui nayabebaje. Kwa hiyo katuwasilisheni kwa Watanzania kwamba The Mafik ndani ya wiki hii, ndani ya wiki, ya siku kadhaa hizi kuna mambo makubwa sana watakutana nayo duniani. Yeah. Swali la mwisho tafadhali.